Asante, mimi naitwa Engineer Kevin. Kwanza nikianza, juzi nilipewa kazi na nimeapishwa rasmi. Hiyo lazima nitangaze. Nimeapishwa kama Gunzi leader. Mimi sasa ni Engineer Kevin Gun leader.
Gunsi. Gunsi.
So mimi wakati Gachagua alikuwa anatoka US, huko US alikuja hapa hiyo mkora tumeona tukashindwa. Wakati alikuja tuliwaambia yeye, mimi niliongea na mapolisi nikamwambia polisi mkae kando. The more munaweka tear gas, the more anakuwa anajulikana. Tukaambia wacha wafanye vurugu yao. Wakishafanya vurugu yao watoke polepole wakienda. Lakini kuna wafuasi ambayo hao wameleta. Mimi kama gun leader Engineer Kevin niliona hao wananijua wameweza kuthreaten sisi ati Rigathi Gachagua ameingia, hakuna kitu ambacho mtafanya. Nikamwambia sawa. Wakaanza hao ndio walianza kurusha mawe. Hao Rigathi Gachagua. Wakati walianza kurusha mawe, nikamwambia watu wangu lazima tu protect biashara ya watu because uwizi ilianza pale Cabanas. Masimu ya wananchi iliibwa. Wamama walikuwa wanafanya biashara kwa barabara iliibwa. Sasa nikasema hii ni nini inaendelea hapa? Lazima tu protect wamama. Ndio tulianza. I think mliona kitu ambacho ilifanyika. Na hiyo ni kionjo. Mimi nilisema kama engineer, nikawaambia mimi nitasimama na Mkenya wa kawaida.
Kulima na napatanga pesa.
Na nitasimama na serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niambie wale wanapinga serikali. Mko sawa, mpinge kwa sababu ni haki yenu. Lakini mjue mlipiga miaka ngapi? Mimi tangu nianze siasa nilipata kama mnapinga serikali. Mimi nimezaliwa mnapinga serikali. Mimi sitakubali kupinga serikali kwa sababu mnapinga. Nyinyi mnajua mle mnapinga serikali, mnajua pale mnakulia. Lakini mimi najua serikali, mimi sitafuti tumbo yangu, natafutia kila mtu. Ukishiba mimi niko sawa. Mimi pia nipate yangu ya kufanya nini? Watoto wako wakienda shule mko sawa. Mimi pia niko sawa. Mimi sipigii tumbo yangu, napigia wananchi wa Kenya wote. Mimi kama good leader, Swale kazi nimechukua. Kwa nyumba yangu wewe ni deputy. Nataka deputies kama 10 hapa. Na hii Kenya tutakuja kurecruit vijana ambao watakuja kuprotect hii serikali yetu na watu wako very innocent biashara yao. Na tugopi kusema, mimi nimesema hapa Jacaranda. Na siogopi, mimi si mtu. Because hata mimi Mungu alizaliwa na nguvu nyingine yangu tu niko nayo. So huwezi kuja kunitisha, unatisha nani? Tufanye siasa ya amani. Sisi si wajinga. Tunajua kitu ambacho tunataka. Na ukikuja kupinga William Samoei Ruto, kuja na agenda. Usikuje na one term. One term si agenda.
One time ni ajenda.
One term, ukikuja na one term, tutakwambia one term ni one term ni nini?
Ni ajenda.
Tutakunyorosha ya kutosha. Lazima ukuje kuniconvince engineer Ruto hii na hii na hii. Usikuje na agenda ati kwa sababu umepewa pesa na wanasiasa ambao wako na njaa pale, umepewa 2000, unaishi kama panya hapa, alafu unakuja kupiga sisi kelele.
Acha matusi.
Kukaa unakaa kama panya, unakuja kusumbua sisi.
Acha matusi.
Tunataka tuishi maisha mzuri. Hii pesa tunalipwa lipo hapa. Hii pesa tunalipwa lipo hapa, nimeona Kenya inakuja inaharibika juu ya vitu za upuzi. Ati wanasiasa anakuja kupea ngiri 10. Sasa hivi unaenda kuja nayo changa pale. Unatoka hapo unalipa ngiri 10, unanunua peremende pale. Unakesha huna kitu. Alafu tena unaanza kukuja tena one tap.
Maliza.
Simalizi sasa hivi. So mimi nataka niwaambie, hii Kenya hatutaki pesa ya handout. Kama unataka wanasiasa wakuja wakusaidie, wewe simama na useme wewe pia ni binadamu, unaweza simama hata MCA, hata unaweza simama hata mbunge, hata president. Lakini wewe kazi yako tu ni kupiga propaganda na kupewa pesa kidogo kidogo ya kuharibu Kenya. Tutakuweka ndani.
One time.
Tutakuweka ndani.
One time.
So mimi nataka niseme hivi. Niliona Rigathi Gachagua kumbe hakulipa watu. Hapa Jacaranda kati watu kama 10 wamenikuja engineer naenda kulala njaa.
Gunsi.
Na alikuwa pale, amekuwa pale kwa Rigathi Gachagua, ameenda kuleta Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua aliona watu wako walikuwa wanalia au kulipa pesa. Wale wagunzi wako walileta huko. Wale tulipiga. Lipa hata kama wana nguvu. Tuliwapiga lakini lipa pesa yao. Niliona mwingine alikuwa analia hapa ametumia rent pesa yake au kumlipa. Lipa hao pesa yao. Malala, lipa hao pesa yao. Hata kama tuliwapiga lakini lipa hao. Tunataka mulipe hao watu pesa. Rigathi Gachagua. Ulitoka na pesa US ukanyang'anya watu huko. Ile pesa uliiba US, leta hapo ulipe hao watu gunzu wako uleta hapo wale tulikimbiza kwa lab. So msikuje tuanze kupiga sisi kelele hapa tio kama watu wako wale wa chini wale watatu ulikuwa nao pale ulishindwa kulipa. Niliona jamaa alilia hapa Jacaranda 24/7. Analia nyumba imefungiwa. Ati Malala amemwambia tumia rent, nitakutumia kama umefika huko. Ati hiyo ndio mtu ambaye unakuja kufuata ati Rigathi Gachagua. Watawapeleka wapi? Bwana, hii Kenya president ambaye tunataka atakuja kuwa rais Kenya hii ni mtu mmoja, William Samoei Ruto. Na akiongozwa na baba kama ako kando na yeye. Baba alishasema serikali. Wale wanapinga, wale wabunge wetu ambao wanapinga serikali. Sauri yenu. Nyinyi chuma chenu iko motoni. 2027 ushago. Hata si Nairobi. Uende ulime huko na ng'ombe huko. Mchukue ng'ombe mwende mulime nayo mvue samaki huko kwenyu. Hatutaki kusumbuka hii Kenya ati wabunge wachache wanakaa kwa kona nyingine ya kusumbua wananchi ati wanapiga serikali. Mimi kama engineer, mimi tangu nizaliwe, mimi kukaanga nizaliwa tunapinga tu. Tumepinga. Hiyo kukaanga wakati alizaliwa alipinga. Mimi nimezaliwa babangu alipinga. Mimi pia nikufe nikipinga. Mtoto yangu akufe akipinga. Kwani sisi tulizaliwa kupinga tu?
Jamaa, malizia malizia, baridi ni mingi hapa.
Na kuna wengine bado wanakuja hapa wanasema tutupinge. Mimi kama wewe ni Mjaluo ama Mluya ambaye anapinga serikali, you are very stupid.
Acha matusi.
You are very stupid, you are idiot.
Like you.
Hakuna mali unajua wewe mtu, wewe ni punda, punda milia. Tunataka tupasupport serikali because hii serikali ndio tutapata maendeleo. Hii ndio serikali ambayo tutapata sisi maendeleo. Tunataka maendeleo, watoto wetu wasome, tupate kila kitu Kenya hii. Thank you very much.
Asante sana.